Tumekuja nacho hapa. Mimi ni kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, ni mjumbe katika baraza la mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunaongozwa na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, anaitwa Sheikh Walidi Omari Kawambwa. Katika juhudi zake za kuongoza mkoa huu wa Dar es Salaam na kuangalia na kushughulikia matatizo na mahitaji ya Waislamu hususan katika mkoa huu wa Dar es Salaam na hasa katika wiki hii ya Maulidi, Sheikh Walidi amehamasisha Waislamu mbalimbali, matajiri, wenye uongozo wao, wenye nafasi zao kuweza kusaidia jamii hii kwa kushirikiana na yeye pamoja. Tumetembelea magerezani, tumetembelea hospitalini na kufanya makongamano mbalimbali, na kila tunamokwenda tunaacha zawadi kwa ajili ya mahitaji ya wale wanaohusika. Mahospitalini vimegaiwa viti kama hivi, kwa sababu hivi viti ni vya watu wanaohitaji, na wewe unahitaji, ijapokuwa upo hospitalini, lakini mahitaji yako wewe na yale waliopo hospitalini haya mamoja. Kwa hiyo kwa miaka mingi, kwa muda mrefu umekaa ndani tu, hutoki nje. Leo kwa mara ya kwanza, alhamdulillah rabbil alamin, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika wiki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa uongozi bora na usimamizi bora wa Sheikh Walidi bin Omar bin Alhadi Omar Kawambwa, leo umepatiwa kiti hiki na sisi tumekukabidhi kwa niaba yake. Engeweza kuja yeye mwenyewe, lakini kwa sababu ana mikono mingi na sisi ni watu wake, wasaidizi wake, vijana wake, tumeona tukukabidhi kwa niaba yake. Kwa hiyo na wewe kama mama mtu mzima, upo siku zote, mtu wa kheri, umuombee dua sana Sheikh Walidi, Mungu ampe moyo wa imani, moyo wa huruma, moyo wa kujali, moyo wa kushughulikia watu wake, akiwa katika uongozi wake wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, chini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, lakini katika nchi yetu yenye salama na amani na utulivu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Kwa hiyo tuombee Mungu tuwe na amani, tuwe na salama na mambo yaende, na viongozi wetu Mungu awalinde na kila shashari za binadamu, za wanyama, za wadudu, za majini, natoka juu, natoka chini, natoka mbele, tupate kwa salama wote, tuishi, tuwe watu wazuri, watu wenye kufanikiwa, wenye kuweza kusaidiana na kuhurumiana kama hivi alivyoonyesha kiongozi wetu, moyo wa kusaidia. Leo umepata kiti chako hiki mama. Kwa hiyo sasa na wewe omba kwa mkono, kwa mdomo wako kutuombea sisi vijana wako, watoto wako, viongozi wako tunaongoza. Omba kwa ulimi wako, utakachokiomba sisi tutaitikia amin, na yeye Sheikh Walidi itamfikia na mufti itamfikia na wengine wote wanaotusaidia kwenye kazi itawafikia. Omba amin. Tuombee tu kwa Mungu.
Nashukuru. Nashukuru kupata kiti. Wawe na kazi zao.
Amin.
Na wafanye shughuli zao.
Amin.
Eh.
Asante, nashukuru na wewe tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe uzima, akupe utulivu, uwe na moyo mzuri, moyo safi, moyo huruma kwa watoto wako. Waombee dua na sisi watoto wako wengine tuombee dua ili mambo yaende vizuri. Sasa tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akurudishie afya yako, uwe kama zamani. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Kwa hivyo babako atakuelekeza namna ya kuitumia, kwa sababu unaweza kukaa mwenyewe na kutakuwa unakiendesha tu wewe mwenyewe, unatoka hapo unakuja hapo. Sawa? Haya.
Mama mwenye hadhi yako kutoka kwa Mola wako, mimi ni mtoto wako, zawadi ya Mola wako. Mama mwenye hadhi yako kutoka kwa Mola wako, mimi ni mtoto wako, zawadi ya Mola wako.
Usipate sikitiko upatapo maudhiko, usipate sikitiko upatapo maudhiko, niridhie mwana wako nisipate laaniko, niridhie mwana wako nisipate laaniko. Mama yangu nakupenda kuliko mtu yeyote, mfano wako hakuna ulimwenguni popote. Kwa mwingine sitokwenda, nianguka niokote, mbali sana nilipokwenda, nipotea nitafute. Kwa mwingine sitokwenda, nianguka niokote, mbali sana nilipokwenda, nipotea nitafute. Kama si wewe ni nani mwenye mapenzi na shani? Kama si wewe ni nani? Mama mwenye hadhi yako kutoka kwa Mola wako, mimi ni mtoto wako, zawadi ya Mola wako. Mama mwenye hadhi yako kutoka kwa Mola wako, mimi ni mtoto wako, zawadi ya Mola wako. Usipate sikitiko upatapo maudhiko, usipate sikitiko upatapo maudhiko, niridhie mwana wako nisipate laaniko, niridhie mwana wako nisipate laaniko. Mama yangu nakupenda kuliko mtu yeyote, mfano wako hakuna ulimwenguni popote. Kwa mwingine sitokwenda, nianguka niokote, mbali sana nilipokwenda, nipotea nitafute. Kwa mwingine sitokwenda, nianguka niokote, mbali sana nilipokwenda, nipotea nitafute. Kama si wewe ni nani?
Natoa shukurani hapo kwa niaba ya mama.
Nashukuru sana. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru pia mashehe wangu. Namshukuru Sheikh Walidi. Namshukuru Sheikh Kitogo. Kwani hata kukitoa kitu kuja nacho hapa ni ibada na pia ni kikubwa haswa pia kakifanya. Lakini Sheikh Walidi namshukuru sana, na hii namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata kiti hiki ndani ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawaombea kazi njema, nawaombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu awajalie, awape afya njema, muweze kuendelea kusaidia na wengine. Kwa kweli ni faraja kwangu na siwezi kusema zaidi ya hapo.
Asante.
Nashukuru sana kwa kweli. Nashukuru, alhamdulillah.
Haya, asante.
Mama, tushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa hiki kilichofanyika. Kwani muda mwingi, siku nyingi mamangu uko ndani. Lakini leo mashehe wangu wa BAKWATA nafanya nao kazi, mabosi zangu wameweza kukuona.
Ndiyo.
Wangapi wana matatizo kama hayo lakini hawajaonekana, lakini wamekuona na wamekuletea hiki kiti. Kwa endelee kuwaombea, uendelee kuwaombea kila ndani, kila siku, kila siku waendelee na kazi zao vizuri, husda kila kitu ziondoke mama.
Sa. Ya.
Endelea kuwaombea.
Sasa tunarudi.
Napiga picha.